Na katika masuala ya siasa ni kwamba kinara wa ODM Raila Odinga amewasuta wale wanaomkejeli wakisema kwamba ni kibaraka cha serikali. Odinga amesisitiza kwamba azma yake ya urais inajulikana kwa miaka mingi na wakati huu inaimarishwa na kauli mbiu ya Azimio la Umoja, mbali na kuleta mabadiliko nchini kwa kupigana na ufisadi, umaskini na matatizo yanayokumba Wakenya kwa jumla. Mwanahabari wetu Kevin Mutai aliandamana na msafara wa baba kaunti ya Kilifi na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ziara yake kinara wa ODM Raila Odinga pwani ya Kenya ilianza Bamba, kaunti ya Kilifi, ambako Odinga aliendelea na kampeni ya kuipigia debe mrengo wa Azimio. Odinga hapa alivalia njuga matamshi ya wapinzani wake wanaosema kwamba yeye ni mradi wa serikali.
Tena 2017 ni mama na hao mpaka nikaenda kwa mahakama, mahakama ikatupilia mbali ati walikuwa wameiba, sio? Sasa anasema mimi ati miradi ya Uhuru. Naweza kuwa mradi ya mtu? Baba anaweza kuwa mradi ya mtu?
Kuna watu walikuwa wanafikiria ati wanaweza panda mlima na wheelbarrow. Wacha wakapanda, wakafika nusu, wakakuta ile theluji pale juu, wameteleza mpaka chini. Tinga tinga ndio itapanda mpaka mlima Kenya.
Wengine wanakuja hapa wanawadanganya, wanadanganya. Msikubali hayo. Sisi Wamasai Kenya nzima zaidi ya milioni 1 tumesema sisi ni watu wa Azimio.
Raila ameutetea uhusiano wake na Rais Kenyatta akisema ndio imeshusha joto la kisiasa nchini. Wandani wake aidha wanashikilia kwamba pwani ya Kenya ingali ngome ya baba.
Kama kuna muda Raila Odinga amekaribia urais hivi na uona ni muda huu. Sasa wewe unatambia tumwache Raila kweli?
Watu wa pwani ni watu ambao wanaaminika. Watu wa pwani ni wale ambao wakikwambia jambo wameamini lile jambo.
Kadhalika walimsuta naibu rais William Ruto wakisema amekuwa serikalini kwa miaka 9 bila ya kufanikisha ahadi alizowapa Wakenya.
Hiyo jamaa anakuja hapa anasema ati baba anasema uongo. Na yeye mwenyewe anakuja na ahadi mingi. Yeye sasa jina yake mwingine anaitwa Mr. Ahadi.
Raila ameahidi kutatua matatizo yote yanayowakumba wakazi wa pwani.
Kama kuna mtu sasa hivi anaweza kuondoa hili donda sugu la mambo ya mashamba yetu, hakuna mwingine bali ni Raila Amolo Odinga.
Bei ya unga ikuje chini ama isikuje? Bei ya sukari ikuje chini ama isikuje?
Tofauti za ODM na chama cha PA zilisheheni Bamba, kwani kinara wa chama hicho ambaye ni gavana wa Kilifi Amason Kingi alisusia mkutano huu, wandani wake wakisema hawakuhusishwa katika maandalizi. Odinga anatarajiwa Mombasa kesho kabla ya kwenda Kwale Jumatatu na kisha Taita Taveta Jumanne. Kevin Mutai, NTV, Kilifi.